E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kwa wale ambao hawakulifuatilia hili sakata la Hasani Mwakinyo na Mwijaku, nimekwambia kwamba wacha nikusogezea hapa kwa kifupi. So tumetoka kuona kitu ambacho Hasani Mwakinyo aliweza kumwambia Mwijaku baada ya Mwijaku kuwa amepata lile sakata la yeye na wanafunzi. Hasani Mwakinyo alisema pongezi sana kwa Waziri Gwajima, pongezi sana kwa jeshi la polisi kwa kumchukulia hatua huyo kenge akamuita kenge Mwijaku kwa sababu amezoea kudhalilisha wanawake. Sasa Mwijaku aliposti video kwenye akaunti yake ya Instagram akimjibu Hasani Mwakinyo, lakini pia hapa aliwapiga wote na Manara kwa sababu Manara pia alionyesha kufurahishwa sana na ishu ya Mwijaku kuingia kwenye 18 za kisheria kwa sababu ya wale wanafunzi. So Manara alisema Mwijaku ni mtu ambaye anafurahia sana watu wakipata majanga, kwa hivyo na yeye sasa ni wakati wake wa kupambana na majanga. Na Hasani Mwakinyo ndio hivyo akasema Mwijaku asichukuliwe poa. Sasa Mwijaku akaposti hii video kwenye akaunti yake ya Instagram.
Maisha bwana, mzungu nimekuzidi kidogo maisha, naona povu linakutoka. Na yule mlegeza pua bondia mwenzio wa Tanga, naona mapovu yanawatoka. Fanyeni kazi, tafuteni hela, acheni chuki. Mimi nimeshavuka mzungu, kaa umalizie msingi ule, acha kudili na mimi. Mwijaku nilidubwasha eh? Yaumul Juma, leo nitaipata swala yangu Ijumaa msikiti wa Mtoro. Baada ya hapo nitaelekea Dodoma kwa kazi maalum. Baada ya kutoka Dodoma kwa kazi maalum, Jumapili nitarudi Dar es Salaam kuelekea na majukumu yangu ya kila siku. Call me DC Mwijaku, expensive life. Nawakumbusha tufanye kazi. Mvua inanyesha, lakini natoka gorofani na kwenda kwenye gari na kwenda kutafuta riziki. We mzungu unatoka wapi? Mvua inanyesha, mzungu unatokea wapi? Mara Mwarabu kasema toka, utarudi wapi pa kukaa? Mwarabu tu aseme nataka nyumba yangu, utakaa wapi? Utakaa wapi? Mwarabu akisema toka. Call me DC Mwijaku, expensive life. Hello.